Asubuhi njema wasikilizaji na watazamaji wangu, nawakaribisha leo hii kwa jukwaa ya uwezo wa binadamu. Ni mimi Nayah, mwalimu wa maisha mwenye kuwasukuma kupitia kwa mbinu wa taswira wakati wa hii kipindi cha Jumatatu ya Fumbo ya Jukwaa kuhusu kulinda njia za mafanikio zenyu. TuEnezeUpendo kila mahali kwa yadi. Nguvu za mafanikio ziko katika nguvu za upendo. Jaribu kwa kiwango bora kila wakati unaishi, kujaribu kwa daima, kuhudumisha hiyo katika la hayo kilele kwa ujasiri. Upendo wako inafaa kuwa imara daima, ukiwa ama usipokuwa ndani ya mapenzi, kuhisi hilo mvuto. Hata kama ukiwa unaangukia ama unatoka kwa upendo wa mambo. Majaribu kwa maisha hutokeaga wakati wote. Mtu huhisi kuridhika maishani mwake. Sana sana hutokeaga kwa nguvu kushinda, kwa nguvu zaidi hiyo kipengele ya kuwa na mafanikio nzuri zaidi. Majaribu ni kipengele ya hasi inainukaga kukanusha mtu mali yake ashapata ama kama amekaribia kufaidika. Sana sana hujitoleaga kwa watu tunasadiki na tunawategemea, na kwa hivyo inafanya hiyo uharibifu kuwa hata mauti zaidi. Akiwa mtu mwenye amekukaribia na uko na uzoefu kwake, kusababisha vurugu hiyo inaweza kuweka mtu awe anafikiria ati mtu huyo ako na wivu juu ya mafanikio ako nayo. Hapana, si lazima iwe juu ya uwivu.
Ni hayo tu nguvu za upuuzi zenye zinajaribu kufanya kazi zao kukusaidia kupanda ngazi kama umezishinda. Kuwa na hekima, ushinde hiyo shambulio. Kumbuka nishakupa ushauri kabla. Usilaumu mtu, tengeneza hiyo mbinu sasa ndio uweze shinda majaribu hayo. Weka mkakati yenye iko na nguvu kubwa zenye hazishindwi, uweze kushinda hiyo tisho. Kuwa na matumaini, uweze kusoma namna ya kujitolea ndani ya hali hiyo. Sikulazimishi kutenda kwa njia siyo ya kawaida kwa kitu ya kawaida, na kuonyesha namna bora yenye unaweza tumia ikusaidie kufikiri suluhisho inahitajika. Chukua pumzi kubwa 5 ikusaidie kupata pumzi ya kawaida tena. Hiyo zoezi itakusaidia kufikiria vizuri tena, kupata nguvu za hitajika, kusongeza hekima yako karibu ikusimamie. Kweli ukiwa ndani ya mashambulizi kama hayo, mawazo na hisia za binadamu hukuwa dhaifu kabisa na kuteketezwa pia, afu ngumu kudhibiti, ndio uwezi kusaidika, ndio iweze kukusaidia kushinda. Hapo ndio mtu hujipoteza kweli. Mtu akiwa na chuki ya aina yoyote, mafanikio maishani mwake pia huanza kuharibika. Weka upendo mahali pagumu sana kusimamishwa. Fanya chochote unaweza kuweka msaada kwa upendo, juu inahitajika kama risasi kukusimamia kwa vita. Ushindi ndio. Usijipoteze ndani ya chuki yenye itaharibu mafanikio yako. Jenga ukuta wa upendo kuliko ya chuki, juu ukichukuliwa na chuki utapoteza hatua 5 mbele na 5 nyuma tena maishani mwako. Kwa mwendo umekuwa unatembea nao kwa kufaulu. Hayo ni hatua 10 umepoteza. Nambari kubwa, si ndio? Ilikuchukulia muda gani kuipata? Hatuko hapa Kuharibu muda bila kujali. Boresha uwezo wako. Linda njia za mafanikio yako juu watu tunaishi nao hawatabaki wakiwa imara, lakini sisi wenyewe tunaweza kivyetu tukiamua. Hudumisha upendo juu ni injini yetu ya mafuta yenye iko na mahiri ya kutosha. Ukipoteza, utapoteza imani pia. Utapoteza vitu nyingi za maana pia. Utapoteza anwani zenye muhimu kweli, zenye ulikuwa ushaungana nazo. Pia hautakuwa na matumaini kuongeza zinginezo, juu utakuwa na hofu rohoni mwako, hata mahali haifai kuwekewapo. Sasa umejua mchezo. Usikubali kufungwa ndani ya shimo ya mambo zenye zimekataliwa kama hayo. Kama unataka kuishi bora maishani bila kuangukia hatari za kuchanganya ndani ya utulivu ama makazi ya moyo. Ukifahamu kabisa hii mbinu, utakuwa mkuu kwa yadi ya vitu tofauti. Utakuwa mwendeshaji gari yako kwa bidii ndani ya dunia yako. Tumia mafundisho ya upendo kujua maisha vile inavyo chukua binadamu kiukweli. Nayah Africa kochi wako kwa somo la maisha, Maisha na Ujuzi, wakati wa hii Jumatatu ya Fumbo, jukwaa ya msukumo bora zaidi. Na wasukumie amani yangu, upendo, furaha na fikra chanya kushinda majaribu yote zenye zinajaribu kukutoa kwa ulinzi au mbali kwa ulinzi. Kwa sasa ukiwa ndani ya mwavuli kama hii yenye ina kukinga sasa, jua uko na usalama. Kuwa mjanja, simama imara, kinga mafanikio yako.